Na mambo mengine kama hayo. Kwa mfano, kuna mwingine unamletea nguo, anapokea, anainyanyua kwanza, ananing'iniza hivi. Utasikia, "Mme wangu, hii fashion ya zamani." Sasa unajua mimi nimeleta kwa kweli nikijua ninampelekea zawadi mke wangu.
Yeah.
Ni shauku yangu ni kwamba atapokea kwa moyo wa shukrani na wa furaha sana. Lakini badala yake aniambie ni fashion ya zamani.
Yeah.
Jaribu kufikiri kama ndio wewe sasa. Umenunulia afu nakwambia hivyo, utajisikiaje? Alafu unikute ninapokea upendo kwa njia ya kusifiwa.
Vibaya.
Wewe una uhakika sitakaa nikununulie nguo tena. So mke wangu pia ni kama nikwambia ni watu wala wa kuchunguza vitu. So mara nyingi kama ni nguo, ni aheri niende naye akachagua mwenyewe.
Yeah. Kwa kweli.
Tunaelewana.
Yeah.
Kuna mambo mengine yanaleta ugomvi mwingine unakuja. Sio kwa sababu kweli kuna shida. Sio kwa sababu kweli kuna tatizo, lakini kwa sababu tusijamuelewa mwenzangu. Kama nikimuelewa, kuna mambo mengine yanakuwa tu yameisha kwa sababu nimemuelewa. Na ndio maana nataka nizungumze kwa habari ya nguzo hii ya maelewano. Ni nguzo ya muhimu sana kwenye familia na ndoa zetu. Nguzo hii ikikosekana, huo una uhakika kuna ugomvi mwingi sana utakuwepo. Lakini kama nguzo hii ikiweza kukaa vizuri, kila mtu akaweza kumuelewa mwingine, mwanaume akaelewa mke wake, mwanamke akamuelewa mume wake, wazazi tukawaelewa watoto. Maana pia tunakosana na watoto sana mara nyingi kwa sababu tumeshindwa kuwaelewa watoto. Na kwa nini tunahitaji nguzo hii ya maelewano? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya utofauti tulionao. Na mara nyingi tunagombana pia na wake zetu kwa sababu ya utofauti Mungu aliotuumba nao, ambaye ni jambo jema. Mungu ndo alikusudia tuwe tofauti. Na katika huo utofauti Mungu hujitukuza. Na kama tukielewa huo utofauti tulionao, tunapata nguvu zaidi. So mara nyingi wanaume tunataka kuishi na wake zetu kama wanaume wenzetu. Ya tunatamani vile ambavyo mimi nafikiri naye afikiri.
Yeah.
Vile ambavyo ninataka na hao anataka hivyo hivyo, bila kujua yeye ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Tuko tofauti hata kwenye kufikiri, hata kwenye miitikio ya mambo, kwamba jambo linapotokea namna mke wangu anaitikia. Kuna wakati naitikia kitu mpaka mke wangu anafikiri sijali. Mtu amekufa, kwa hiyo hujali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi huitikia kwa hisia, wao huitikia kwa hisia, lakini sisi tunafikiri kwanza.
Yeah.
Huo tu ni utofauti mkubwa na unatosha tugombane.
Yeah.
So tukielewana na kutambua, jambo la kwanza la msingi kuelewa kwenye ndoa na mahusiano yoyote, sisi ni tofauti. Hata tu mwanaume na mwanaume ni tofauti. Maana hata hivyo kuna tabia mwingine mwanaume mwingine anazo ambazo mimi sina.
Yeah.
Kuna vitu anapenda mimi sivipendi. Kuna namna na mtazamo wake ambao ni tofauti na mtazamo wangu. So tukikosa kuelewa jambo hilo na huo utofauti wetu, hatutaacha kugombana. Ndio hii nazungumza kwa mfano wa huu wa mke wangu nimezungumza. Mfano mwingine labda ni mambo ya shopping. Wanawake wengi wanapenda shopping.
Yeah.
Ni moja ya sehemu pia ambayo tulikuwa tunapitia changamoto na mke wangu. Tusingetoka na mke wangu bila kugombana. Yaani mpaka nafika mahali sitamani kupanga kwenda mahali na mke wangu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu sijaelewa, bado sijamuelewa. Lakini nikimuelewa ni rahisi sana na tunaweza kufurahia maisha.
Yeah.
So tunatoka tunaenda mahali, yeye ni mtu, yeye ni wale watu wanafanya mambo taratibu, lakini wanafanya mambo vizuri. Sisi ni wale watu tunataka mambo yaanze yaishe, maisha yaendelee.
Haraka haraka.
Hey. So ukitaka kutoka nyumbani na yeye lazima ahakikishe kila kitu kimekaa sawa. Saa nyingine namuuliza, kwani nyumba si ni ya kwako? Ukitoka ukirudi si utakuta tu, kwani lazima uoshe hivyo vyombo sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Ya, lakini yeye akichelewa sasa tunagombana. Yaani tunaanza kugombana kuanzia tu tunapotoka nyumbani.
Bado hamjatoka.
Hatujatoka, tumeanza kugombana. Kwa hiyo kama ni kwenye gari tunaingia tusemeshani. Yeye maana amechelewesha tayari tumeshakwazana. Kwa hiyo tunaenda hiyo safari tayari hatuelewani. So njiani Mungu anaachilia ka neema, naanza kufikiri, kwani tutaenda mpaka saa ngapi? Acha nianze kujisemesha. Na changamoto hiyo, kwa sababu mimi ndio nimelianzisha. Yeye na unajua changamoto tena tuelewani wapi? Yeye anajua amefanya kitu cha sawa. Anajiuliza na yeye, huyu mtu hata haheshimu ninachokifanya. Nilikuwa napika na chakula ni anakula. Nilikuwa naosha vyombo ambavyo yeye mwenyewe alitumia kwenye chakula.
Amevitumia.
Akijaribu kufikiria mwenyewe mambo ambayo anayafanya, hata mimi yenyewe yananihusu, sio kwamba alikuwa anafanya kwa ajili yake au kwa ubinafsi wake, hapana. Sasa kwa nini simuelewi?
Yeah.
Yeye inampa shida na mimi nimekasirika.
Kwa nini amenichelewesha?
Yeah.
So kwa sababu nimemkasirisha, nikimwambia neno lolote, akianza kujitafutia hizo sababu, naye amekasirika. Na wanawake uzuri mnajua wenyewe vile ambavyo mnajua kunyamaza. So kuna mtu mmoja akasemaga sifa ya mwanaume ni kujua kutatua migogoro.
Kwa kweli.
Kuanzisha. Pale ambapo kuna ukimya lazima mwanaume uwe na uwezo wa kuanzisha. Maana usipoanza hataongea. So inabidi nianze kujisemesha. Vipi, tunaenda wapi? Utapitia wapi?
Hata kama unapajua.
Hata kama unapajua, angalau kutafuta sababu mazungumzo tena yajirudie.
Yeah. Yeah.
Then of course najua nimeshamkwaza, lakini bado nimekasirika. Haimaanishi kwamba na mimi nimeshakuwa sawa, lakini angalau basi tuendelee kuongea tu.